Kati ya Simba na Mtibwa Sugar, Simba ameshinda magoli 2-0 dhidi ya Mtibwa na kuweza kufuzu katika kundi lake linalojumuisha timu za Mtibwa, Simba wenyewe na Chipukizi. Mchezo huu umemalizika. Mzee Kashasha, una kipi pengine cha kukiongelea zaidi kuhusiana na mchezo huu kumalizika?
Asante sana Musa. Kwa ujumla ilikuwa ni mechi nzuri, mechi yenye kila kitu kwa maana ya ushindani, lakini ilikuwa inaburudisha, entertaining football na competitive football. Wachezaji wote walikuwa wako serious, walidhamiria kushinda, walidhamiria kucheza kwa nguvu, na mwisho wa siku aliyopata matokeo ameyapata na alistahili. Lakini tuwapongeze timu zote mbili kwa jinsi ambavyo wameonekana kutokata tamaa na wakicheza kwa attitude na spirit ile ile mwanzo mpaka mwisho. Wamekuwa bora sana Mtibwa, lakini wamekumbana na kizingiti na ugumu wa ukuta wa Simba, lakini pia wamejitahidi kupushi mashambulizi hatua za mwisho hizi, wakijaribu kubadilisha mfumo kutoka kwenye pasi fupi fupi na kwenda kwenye pasi ndefu, long balls, ili waweze kufika haraka kwenye eneo lao mwisho la kushambulia. Lakini yote kwa yote, mechi ilikuwa ni nzuri, inaonyesha kwamba hakuna mzaa. Kila mtu ambaye yuko kwenye mashindano haya nafikiri ana jambo lake ambalo analihitaji. Kubwa ni kupata heshima ya kupata kikombe cha Mapinduzi. Kwako Jesse John.
Asante sana Mwalimu Kashasha. Kesho kutakuwa na mechi kati ya Malindi dhidi ya timu ya Azam saa 2:15 usiku, ndio itakuwa mechi ya mwisho hiyo. Kwa hiyo endapo atashinda Azam, basi huenda akakutana na Yanga Afrika, mshindi kundi A, na Simba huenda akakutana na timu ya Namungo katika nusu fainali. Kwa niaba ya mafundi wetu wa mitambo.